Februari 20 ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mzazi wa Ally Shabani Kamwe baada ya Ally Kamwe mwenyewe kwa maana kumsurprise mama yake kumjengea nyumba ambayo ni nzuri na kisasa jijini Dar es Salaam.
Asalamu alaikum.
Na kwa maelezo ya Ally Kamwe ni kwamba mama yake hakuwahi kuishi Dar es Salaam.
Nashindwa hata niongee nini kwa kweli,
Unajua alikuwa anakaa Moshi miaka yote na wenyewe wamezaliwa huko.
nashindwa niongee nini kwa kweli, kwa sababu najua mwenyewe nilikotoka na nilikofika.
So then ameamua kumhamishia Dar es Salaam na ilikuwa ni moment nzuri sana. Hapa mama alikuwa anaongea baada ya kupewa nafasi.
Namshukuru Mungu sana kwa kunipa baraka ya hawa watoto,
Of course alilia, unajua ni kitu ambacho hukutegemea kinakuja kwenye age kama hiyo hapo, na mtoto wako anakusurprise, was an amazing moment sana.
wameweza kunivua aibu niliyokuwa naitembelea.
Hii ni YPDSI International TV, tumsikilize mama yake namna ambavyo aliongea kwa uchungu sana kuhusiana na mtoto wake na kwa namna safari yao ambavyo imekuwepo, lakini pia na Ali mwenyewe mwishoni aliweza kuongea.
Namshukuru Mungu sana na naombea kwa Mungu azidi kuwazidishia. Hapa nilipofika mimi, naamini mapenzi ya Mungu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nashindwa hata niongee nini kwa kweli, nashindwa niongee nini kwa kweli, kwa sababu najua mwenyewe nilikotoka na nilikofika. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa baraka ya hao watoto, wameweza kunivua aibu niliyokuwa naitembelea. Namshukuru Mungu sana na naombea kwa Mungu azidi kuwazidishia. Hapa nilikofika mimi, naamini mapenzi ya Mungu. Namwombea sana mwanangu kwa sababu nilikuwa namwombea toka akiwa mdogo sana. Yaani nilikuwa hata nikikaa nikila chakula, neno langu kubwa ilikuwa nasema, ya Rabbi nisaidie mwanangu kwa aliko. Nisaidie mwanangu kila anapokwenda. Ilikuwa ndio neno langu ndani ya nafsi yangu. Mungu amesikia yale maombi yangu na ameweza kunifanyia hichi kwa uwezo wake, si kwa uwezo wangu mimi. Namshukuru sana Mungu na nashukuru wanangu, nawaambia nawapenda sana.
Nakupenda sana. Haya, kapumzike.
Asante.
Na nikaweza kumjengea bi mkubwa nyumba hii mnayoiona hapa, na baada ya nyumba hii kukamilika nikamtumia nauli kutoka nyumbani. Alikuwa anaishi Moshi, maeneo ya Pasua pale, akapanda gari akaja mjini, na nikamwambia sasa hapa ndiyo nyumbani kwako na ndiyo nyumbani kwetu. Nyumbani kwake bi mkubwa, lakini nyumbani kwetu sisi watoto wake na wajukuu ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amemjalia kuwapata. Hapa patakuwa nyumbani kwetu. Kiasi kidogo ambacho nilikipata, yalikuwa yako mambo mengi ambayo ningeweza kufanya, lakini pia ningeweza kufanya mambo mengi kwa kujitazama mimi mwenyewe kama kijana, lakini kwa sababu najua nilipotoka, najua maisha, najua asili ya nyumbani ambako bi mkubwa ametoka na mimi nimetoka, basi nikaweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu, siku atakayonijalia kidogo na kikaweza kukidhi gharama za kujenga nyumba, basi hiyo nyumba ya kwanza haitakuwa nyumba yangu, itakuwa nyumba kwa ajili ya mama yangu. Na alhamdulillah leo nimelikamilisha hilo, nimemkabidhi nyumba bi mkubwa wangu. Bi mkubwa wangu anaweza kuonekana leo ana furaha sana, anacheza madufu hapa, sura yake imenawiri, ana tabasamu kubwa, lakini nyuma ya moyo wake kulikuwa kumetunzwa simanzi ya muda mrefu, na hiyo simanzi yeye muda wote mama yangu alikuwa ameielekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kupiga goti kumuomba atujalie nguvu vijana wake, atujalie hekima tuweze kumsaidia kumfuta hiyo simanzi.